Hello everyone, mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na TV, na asante kwa kuendelea kusubscribe for our YouTube channel, kuendelea kupata exclusive interview za watu wenye ushawishi, lakini pia watu maarufu. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia. Unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu, na usisahau kuweza kunicheki kupitia kwenye ukurasa wangu wa Instagram kama Aloy Sazia. Nikukumbushie sasa hivi habari mpya mjini ni kuhusiana na tamthilia ya Lawama ambayo inaruka kupitia Azam TV kwenye sinema zetu channel namba 103 kila siku za Jumatatu mpaka Alhamis saa 1 jioni. Guess what? Ladies and gentlemen, niko na moja kati ya wasichana warembo sana kwenye industry na of course ni upcoming
Oh, asante. Yeah.
Madeline, si ndio?
Yeah.
Ama nimekosea?
Madeline.
Madeline.
Yeah.
Sasa sijui hapo ni Madeline.
Yes.
Oh, hongera.
Asante.
Hongera kwa urembo, lakini pia hongera kwa kazi nzuri ambazo unazifanya.
Thank you so much. I appreciate it.
I love your voice.
Oh, thank you.
Unaweza ukageuka kama mtangazaji ghafla.
Maybe, maybe.
Sawa. Okay, mi nimeanza kukufahamu kama msichana ambaye ni upcoming.
Yeah.
Lakini pia nimeambiwa pia unasoma na nimeanza kukufahamu pia kwenye mitandao baada ya ile issue yenu pamoja na Alikiba iliyokuwa inaendelea, kwa sababu ni msanii mkubwa na wewe ni upcoming, tukawa tuko very interesting kuangalia ni nini ambacho kinaendelea. By the way, mi leo hapa tuko kwa ajili ya muziki mzuri, lakini pia ni story za hapa na pale, sawa? So enjoy and jisikie uko home.
Asante. Asante.
Mara kwanza wakati nakusikia kwenye interviews zingine nikajua lafudhi yako, nikajua ni Mkenya ama uko umetoka nje ya nchi. Hebu tupe background yako kidogo.
Yeah, mimi ni Mtanzania actually. I'm from Morogoro. Mimi ni Mpogoro, babangu ni Mpogoro, mamangu ni Mrangi. Nimelelewa hapa Dar es Salaam. Nimeenda Hopak, IST. Alafu nikaenda kusoma nje kwa ajili ya degree yangu. So nikarudi baada ya degree yangu, alafu nikaondoka tena kusoma my masters. Nikarudi, yeah.
Okay. So umesoma nchi gani unasema?
UK.
UK.
Alafu Barcelona in Spain.
Okay. Na ulikuwa unachukua nini kule?
Nilikuwa nachukua business entrepreneurship kwa ajili ya undergraduate degree yangu. Alafu nikaja kuchukua business management kwa ajili ya masters yangu.
Okay.
Yeah.
Oh, wow. Kwa hiyo tunaongea na wasomi hapa.
Yes.
Oh, sawa.
Beauty with brains.
Na hii unajua hii kwenye industry yetu ya sisi kwa hapa Tanzania, baadhi ya wengi walikimbia darasa kwa maana ya kwamba kwenda kwenye muziki moja kwa moja, lakini pia ni wachache sana ambao walijaribu kuingia kupata elimu alafu then wakawa wameingia kwenye industry kwa maana ya masuala ya entertainment industry. Kwako uliona nini mpaka ukaamua kumaliza ukasema okay fine, sasa hivi ngoja nimalize masomo yangu afu and then baadaye nitafanya mambo mengine?
Unajua masomo yangu ilikuwa priority kubwa sana kwa wazazi wangu na pia kwangu mimi binafsi. So nilivyoenda kusoma, my priority ilikuwa kupata degree yangu. And lakini moyoni mwangu tangu nilipokuwa mdogo nilikuwa napenda mambo za entertainment. So nilikuwa naimba like choir, nilikuwa naimba kanisani. Wazazi wangu walikuwa wazee wa kanisa na yeah, my uncle ana kanisa hapa Dar es Salaam, yeah, inaitwa Akuzamu. So nilikuwa naimba like choir, nilikuwa nafanya like modeling kwa ajili ya duka la mama yangu, you get hivyo, duka za auntie zangu, all that stuff. And so nilikuwa napenda hiyo entertainment. Nilivyomaliza degree yangu nikarudi kwa sababu ya coronavirus. Coronavirus at that time ndio ilikuwa
Imepamba moto.
imechemka kabisa. So nilivyorudi nikasema ngoja nichukue mwaka off, and then in that year sasa ndo nikaanza kuchukua more seriously, nikafanya music videos, nikafanya modeling, nikafanya fashion shows, nikatoa wimbo wangu wa kwanza, then nikaondoka tena kusoma master's degree yangu. Then nikarudi and then nikaendelea na entertainment.
Okay.
Yani kwa kifupi, entertainment ilikuwa my passion.
Oh.
And unajua your passion, huwezi ukadeny passion yako.
Yeah.
Kama ni kitu ambacho Mungu amekubless with it, lazima uitumie. But of course elimu ni kitu very important.
Okay.
Na kila mtu lazima prioritize education. Kwa sababu with education, that's how tunaweza tuka impact jamii yetu in a better way. Yeah.
Nice one. Kwa sababu umekaa nje kidogo na umesoma industry kwa Tanzania jinsi ambavyo ilivyo, unahisi biashara yetu ni nzuri sana kuliko kwa nje kwa sasa hivi, kwa mwenendo jinsi ambavyo umeona, hususan kwenye entertainment industry?
Unajua kuna a lot of good things about industry yetu.
Okay.
Yani style yetu, culture yetu, flow yetu, wasanii wetu. Huwezi ukadeny kwamba kuna talent here. Huwezi ukadeny. Na huwezi ukadeny kwamba ni soko ambacho haiwezi, haina potential, ina a lot of potential. And that's why tunaona wasanii kama Diamond, wameweza kufanikiwa in the way wamefanikiwa. So kuna talent, na mimi na appreciate sana the culture ya hapa.
Okay.
That said, unajua lazima tujifunze na kujirekebisha where we need to fix ourselves. Kuishi nje nimeona kwamba kuna a lot of differences culturally, lakini pia kwenye mambo za, unajua, professionalism hivyo, of which mimi nimepitia first hand, kama in that issue that uliongelea.
Yeah. Yeah.
Yeah, so kuna changamoto kama hizo that are there, na kweli zipo, na something needs to be done about it. Lakini sisemi kwamba hakuna mazuri in this industry. Kuna a lot of good things. It's fun pia, unajua, kwenda kurecord, the music, the vibe, una represent your country.
Yeah. Yeah.
Yeah, so there's good, there's bad.
Oh, nice one. Wakati unaingia kwenye industry, mtu wa kwanza kabisa, achana na Alikiba, ambaye alikufanya wewe kuingia kwenye industry kwa nani?
Yani music video ilikuwa ya Ibra na Skibi.
Yes. Ibra na Skibi.
Skibi.
Ulifanya kama as a video vixen. Oh, nice one. Inabidi ni hiyo video imenipita kushoto kweli? Haiwezekani. Haiwezekani.
Inaitwa Subira.
Subira.
You know the thing about me, yani hata ukiniona kwenye music video huwezi ukajua kama ni mimi, kwa sababu nabadilishaga nywele zangu. Hata leo manager akasema, "Wewe unabadilisha makeup." Yani I guarantee you ukiniona one month from now, yani itabidi uniangalie vizuri ndio utajua kwamba ni mimi.
Yeah. Na hata hapa unaona umechange tena, so yule ambaye nilikuona wiki 2 nyuma zilizopita.
Yeah.
Nafikiri ni kutokana na hizo sura ambazo mnavaa, hizo makeup zenu.
What? No.
Okay. Umeona kuna shida gani sasa hivi wakati umeingia kwenye muziki?
Mi honestly ni heshima kwa wanawake. Yeah. Naona kwamba nimeona kwamba na
Heshima kwa wanawake ama kwa wasichana?
kwa wasichana.
Okay. Kwa sababu mimi ni level ya msichana.
Yes, kwa wasichana.
How old are you now?
Mimi, I'm 24.
Yeah. 24, but you're still young.
Yes. Yeah. Yeah.
Okay, tuendelee.
Yeah, nimeona mimi nimefanya kazi na vixens wengine na models wengine, of which wengi wao ni wasichana. And so nimeona kwamba wanakuwa mistreated sana. Wanakuwa taken advantage of, wanakuwa abused, hawalipwi vizuri, wanawekwa kwenye mazingira that are not, ambazo sio salama. And hiyo kwa kweli yani imeniumiza sana, kwa sababu mimi ni mtu ambaye I fight sana kwa ajili ya rights za watu. Hata nilivyokuwa in university, mimi nilikuwa mtu ambaye nilikuwa nasimama kwenye forefront kwa ajili ya kuwatetea watu wengine. And so hii issue nilivyoiona, alafu nikaja kuexperience first hand, nikasema no, yani something lazima ifanyike. The good thing, mwaka huu watu wengi sana wameongea, sio mimi peke yangu.
Okay.
Ruby ameongea, Gigy Money ameongea. So yani, it's an issue kwa kweli. I'm not happy with it. Na I think something lazima ifanyike kuhusu that issue.
No, lakini sio kwamba mnaingia tu kwenye mahusiano na watu kidogo ambao labda pengine wana nafasi zao na mnakuwa mna in love maybe, like mambo yakija kubadilika huko ndo inakuja ina blast kwenye mtaa.
Hapana. Industry yetu iko designed ku exploit wanawake. Na unaiona kuanzia salary mpaka kwenye the work environment yenyewe, unajua, all the way to jinsi watu wanavyokuongelesha. It's just an environment where wanawake they don't pay respect.
Okay.
And so Mahusiano, yes, na kutakwa is one of those issues, lakini kuna, yani it's just a respect thing kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Anyways, kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni Lokoma Radio Online, na usisahau kuendelea kusubscribe for our YouTube channel kuwa wa kwanza kuendelea kupata hizi exclusive zote za moto hapa ndani. Okay, wakati uko nje ya nchi, ni mabinti gani ambao ulikuwa ukiwafuatilia sasa kwenye entertainment industry?
Nilivyokuwa nje, kwa kweli nilikuwa siwafuatilii watu wa hapa sana kwa sababu nilikuwa na very focused kwenye masomo yangu. And so yani mimi nilivyokuwa uni, focus yangu ilikuwa uni. Of course nilikuwa napenda wasanii kama unajua Lady Jaydee, na ni there are people who I look up to in this industry. Na JD ni anti wangu kabisa.
Oh.
So nilipata nafasi ya kukaa naye na kuongea naye kuhusu these things, hata unajua nilivyokuwa naanza kabisa miaka 2 3 hivi zilizopita.
Yeah.
So I got to learn from her pia, unajua na yeye pia amepitia changamoto nyingi sana.
Yeah.
And so yes, she's one of the people who I look up to sana in this industry.
Okay, kwa mtu ambaye ndo kwanza sasa hivi anatazama, of course utakuwa umezunguka kwingine, inabidi na pia hapa pia uzungumze kidogo kwa nini, japokuwa kwa kurasha rasha kidogo. Ni nini hasa ambacho kilikukuta ambacho mpaka inapelekea wewe kuzungumza hivi?
Ilikuwa combination ya kuona hizi vitu zikitokea kwa wasichana wengine.
Wewe na nani?
Mimi na
Alikiba ama ni wewe na?
No, unaniuliza nini kimenifanya niongee, right?
Yes, yeah.
Yeah. Ilikuwa nilivyoona throughout these years nilivyokuwa in this industry jinsi wanawake wanavyonyanyaswa. Alafu ikanitokea na mimi pia.
Okay.
And so it just got to a point where you have to just say.
Na imepunguza hali kidogo kwenye, imepunguza kitu kwenye sasa hivi kwamba you feel comfortable mara tu baada ya kuzungumza hivi kwenye media houses na kupaza sauti kwa wasichana.
Hapana, kwa sababu the fight is hata haijaanza. Yani we are fighting for women. I'm fighting for women. Kwa hiyo the fight ndo kwanza imeanza. So siwezi nikawa comfortable nikiwa najua kwamba kuna wanawake here who wanakuwa treated as if they're nothing, especially ukiangalia contribution zao. So mimi personally, kutokana na experience yangu, of course I'm doing better. I mean, naniona. So yeah.
Nini kilitokea kwa nitarudi kidogo, nakuja hapa na dokoa dokoa, alafu then tutaendelea mbele kidogo. Hapa katikati nilisikia kuna shida ilitokea kati yako wewe na wazazi mara tu baada ya ku Mange Kimambi kukuposti kwenye Instagram yake, na ikapelekea kutengeneza mahusiano mabaya kidogo ya wewe na wazazi wako.
Yeah. Mimi na wazazi wangu?
Yeah, si, kwa maana ya walikuambia labda utoke kwenye social media baada ya ile attack ambayo ulipata kwenye mtandao. Kuna
Hakuniambia nitoke kwenye social media, no. Actually kilichotokea ni kwamba ametengeneza hiyo post, alitengeneza hiyo post Mange, alafu kwa sababu ana ties na familia yangu, I guess hakujua who I was. Sasa my family members wakamcontact na kumwambia hivi, "Do you know kwamba huyu ni binti wa fulani?" Na babangu alikuwa mtu ambaye alikuwa anamsaidia sana Mange na familia yake.
Oh.
Yeah, so kutokana na kupewa the right information, kwa sababu alipewa the wrong information kwa kweli.
Okay.
And the things that she was explaining, yani ilikuwa kama vile alikuwa anamwongelea mtu mwingine basically. So alipopewa that information is when katoa that thing, because I guess akaja kujua the truth. I don't know.
Unakumbuka aliposti nini kwa wewe ulivyopata hizo taarifa?
Niliona kwamba sijui aliposta a clip fulani nilivyokuwa naongea kuhusu hiyo issue niliyoipitia.
Issue ya wewe na Alikiba iliyotokea.
Yes.
Maana tukizungumza issue mwingine anakuwa haelewi ya wewe na Alikiba ilivyotokea, and then alivyoposti ikawa kama vile watu wamekublast.
Yeah. Ilikuwa yeye alini blast.
Okay.
Yeah. Lakini again hakupewa the right information kuhusu mimi, hakujua who I was. Familia yangu ndo walikuja kucontact, na kama ulikuwa unanifuatilia, nilipost mpaka screenshots kwenye Insta story yangu when my family was talking to her and they were saying, "Hivi unajua huyu ni binti wa fulani fulani, na do you know this is not the things you're saying, that's not how she is?"
Ah, okay. Okay.
Then katoa the post ye mwenyewe.
Alitoa kwenye Okay.
Yeah, akaitoa kwa sababu babangu alikuwa mtu mwema sana, na babangu alikuwa mtu ambaye anawasaidia sana watu.
Okay.
So kwenye upande wa familia yake My dad alikuwa na very good relations na yeye.
Oh.
I mean, mimi sichukui hiyo kama kitu kibaya kwa sababu unajua mtu akikufeed the wrong information, unaenda nayo tu.
Okay.
Lakini ukija kujua ukweli kuhusu mtu na ukija ku get to know a person mwenyewe, we mwenyewe ndo yani unaonekana like yeah.
Utaona, yeah, sure. Mzee alikuwa ni mtu wa namna, alikuwa ni nani kwenye,
Babangu alikuwa mfanyabiashara mkubwa sana hapa mjini.
na alikuwa anahusika na
Na bureaus, foreign exchange, yeah.
Okay.
Lakini ame pass away. He went to go be with the Lord kama miaka 5 hivi iliyopita.
Oh, pole sana. Miaka 5.
Yeah.
Alikuwa anasumbuliwa na nini?
He just went to be with the Lord. Yeah.
Oh, pole sana, pole sana.
Age.
Na sasa hivi yupo mama sasa.
Yeah.
Aha, okay. Safi sana. So umejaribu labda kutokana na kile ambacho labda kimekutokea na kadhalika, umepata kuna baadhi ya taasisi ambazo umeshawahi kuzungumza nazo ambazo zinahusisha na masuala haya ya mabinti kwenye haki zao na kadhalika?
Yes. Yeah. Kuna some I've been dealing with them tangu nilipokuwa in high school. Kwa hiyo ni the same ones kwa kweli. But yes, nimeongea na some.
Ambao ni ziko ngapi umeongea?
Mbili.
Mbili.
Though I don't want to say anything kwa sababu I want, yeah.
Kwanza hiyo iko kwenye process.
Yeah, ipo kwenye process.
Oh, that's a nice one. Okay. So now umeachia video yako mpya.
Yes. Penzi Jipya.
Wimbo unaitwa Penzi Jipya.
Penzi Jipya. Penzi Jipya raha. Raha. I love that song. Kwani unacheka?
No, umekuja na energy. I love this energy. Nice one. Okay, Penzi Jipya. Kitu gani kimezungumzwa huko ndani?
Penzi Jipya.
Yeah.
Penzi Jipya ilikuwa inspired na my real life. Nilikuwa na mpenzi wangu, alafu nikaweza kutranslate hizo emotions kwenye mziki. And so kuna, unajua ukikutana na mtu na ukiingia kwenye mahusiano, kuna a lot of feelings you feel towards the person. Ukimwona mkiwa mna spend time, all of it ipo kwenye wimbo. Sitaki ni spoil, na ndio maana nataka nyie msikilize wenyewe.
Yeah.
And yes, sasa hivi mimi sipo kwenye mahusiano, lakini
Kwani ulikuwa kwenye mahusiano mwanzoni?
nilivyokuwa nafanya kazi kwenye hiyo wimbo, yeah, nilikuwa kwenye mahusiano at that time.
Na nani?
Ah, unamjua.
Si useme.
Unamjua?
Ah.
Yeah.
Kwani jamaa ulimpenda sana? Mlipendana? Au ilikuwa tu ilikuwa ni oya oya?
Mimi ni mtu mwenye upendo sana.
Maana yake we kweli
Mimi ni mtu mwenye upendo sana. Yani I give love.
ulimpenda kabisa Kiba, yani ile mlikuwa yani deep like yani evil kwenye wimbi zito, kwa sababu mpaka uliamua kujinani hivi inaonekana kama yani unajua kuna zile oya oya, like you understand nikisema oya oya, and kuna ile kwamba ilikuwa kabisa iko serious kwa vile
Mimi ni mtu ambaye Yeah, not serious. I mean, hiyo kweli is debatable. Mi naweza nikasema one thing, alafu najua mi nimepost cha kupost na nimeshaongea cha kuongea. Hiyo ni issue ambayo imeshapita, in honest. Yani to be very honest. Yes, tulikuwa pamoja na ilikuwa serious. Siwezi nikasema it was so serious, lakini ishapita hiyo. It's done. So yeah, we move on.
na move on, tunasonga mbele kama Injili.
Yeah, tunasonga mbele. I wish him the best in everything anachofanya now and in the future.
Okay.
Lakini kuna some issues that they need to be addressed kwa ajili ya wanawake, na ndio maana nili speak out.
Let's talk about your music. Umesema kwamba Penzi Jipya ni wewe mwenyewe uliandika hiyo huo wimbo
Ilikuwa combination, nilipata ideas kwa watu na mimi mwenyewe nikaingiza my ideas.
ambao ni kwa ushirikiano na kina nani na nani hapo katikati?
Kuna watu wangu. Watu wangu, yeah.
Wewe nimeambiwa una vipaji vingi, unaigiza, ni mwandishi, lakini pia ni model.
Yeah. Yes, na naimba pia.
Unaimba pia.
I like dancing pia. Siwezi nikasema I'm a expert, lakini I like to dance.
Oh, really?
Yeah.
Wow.
Kwani hujaangalia the video? Nacheza kwenye hiyo video.
No, video nimetumiwa, nimeitazama na nimeona jinsi ambavyo ulivyo, ni kwamba ni kweli unaonekana ni mtu mwenye vipaji vingi.
Asante.
Safi sana. So mara tu baada ya hii kuna wimbo wengine ambao unafuata?
Yeah, nina kazi na Young Lunya in the process. Lakini na kazi zingine pia on the way. Yeah.
Okay, safi sana. Na zote ziko kwenye platform zote ama ni umechagua baadhi ya platform? Like iTunes, whatever.
Nini Penzi Jipya?
Yeah.
Penzi Jipya is available everywhere. Boomplay, Spotify, YouTube, Audiomack, Deezer. The video is available on YouTube, of course. Kwa hiyo anybody anaweza kaisikiliza.
Safi.
Yani it's your song for your special person. Yani kama unataka kumkumbuka huyo mtu wako maalum, that's the song for you. Mbona umeblush na wewe una mtu wako?
Ah, kia Mungu we. Nimeanza kupata upande wako wa pili. Uko very funny by the way, tutaongea tena huko nyuma off mic. Okay, hiyo ni safi sana. Ni wasichana gani ambao sasa hivi unawatazama kwenye industry, labda pengine wanaweza wakaja kwa kuwa washindani wako ama unawaangalia kwenye level fulani?
Yani kama
Yeah. Ni wasichana gani ambao unawatazama sasa hivi kwenye industry ama unasikiliza mbali na nje ya nchi, kwa sababu tayari uko tayari kwenye game? Wapo kina Abigail, Abby Chams, wapo kina Nandy, yupo kina Ruby na kadhalika. Ni kina nani ambao unawatazama?
My auntie, of course, Jide. Jide, Lady JD.
Jide ni auntie yako kabisa?
Yeah, she's my auntie. Sio blood auntie, lakini my auntie.
Oh.
Yeah.
Okay. Safi sana.
It's my auntie. Yani her vibes are so nice. Afu yeye mwenyewe she's a chilled person. Unajua hana madrama, yupo low key. Ye ni mpambanaji, yani she stays in her lane hivyo. Alafu pia she's fierce. Yani akisimama for something anasimama kweli. Na ni mtu ambaye amenipa a lot of good advice, especially nilivyokuwa naanza.
Jide. Ah.
Yeah.
Hiyo spirit aliyokuambukiza si mchezo. Ye mwenyewe anajiita Anaconda. And is it Anaconda ama nani?
Commando.
Commando, yes.
Commando.
Commando Lady JD. Okay, safi sana. Najua una safari ndefu kidogo kwenye career yako ya muziki, na mimi ninachokiona hapa naona tu ni mtu ambaye atakwenda kimataifa kutokana na elimu kidogo ipo, na sio kidogo, ni nyingi sana.
Yeah. Asante.
Elimu ipo, lakini pia kwa sababu ya kugain vitu vingi kidogo itakwenda vizuri.
Asante, I appreciate.
Utatamani soko lako likue kwanza hapa ndani ya nchi ama utatamani uende kimataifa kwanza? Kwa maana ya kwamba zile level za kina Vanessa Mdee, level za kina Abby Chams pamoja na Lady JD na kadhalika.
Unajua Mungu ndo anajua the path kila mtu atakachopita.
Okay.
Lakini mimi ningependa ni capture market ya Bongo, na ndio maana nilirudi hapa, na ndio maana nimeamua kusettle, kwa sababu nitaka nifanyie kazi soko ya hapa kwanza.
Okay.
Alafu Mungu akipenda then naweza nikafanya vitu vingine. Though mimi na plan zangu, lakini Mungu ana plan zake pia.
Yeah.
So yeah.
Zile za uigizaji utafanya?
Of course hiyo nitafanya.
Haujapata tamthilia bado? I mean, hujapata filamu, haujapata watu ambao pengine labda wangekushika mkono kwenye swala la filamu na kadhalika.
Nyewe mnataka ni spoil the surprise. Niache ni wa surprise basi.
Na haraka. Anyways, asante sana. Kwa mtu ambaye anayekutazama sasa hivi kwa mara ya kwanza, tunakupata vipi kwenye social media?
Okay, kwa nyie ambao mnanitazama, mnaweza mkanifuatilia on Instagram, Facebook, TikTok, YouTube. Natumia jina Madeleine TZ.
Okay.
Hiyo ni MADELEINE TZ au The Tanzanian Lioness, Simba Jike.
Okay. Oh.
Yeah.
Unajiita Simba Jike?
The Tanzanian Lioness, which is Simba Jike.
Simba Jike. Ah, okay.
Lioness.
Nimeelewa hapo, nimeelewa vizuri.
Yeah. Yeah.
Labda pengine kuna mtu mwingine ameshawahi kushauri labda kubadilisha jina kidogo.
Actually kuna watu waliniambia, lakini hiyo ni jina langu, you know? So I'm proud of my name.
Okay.
So mtakuja kuizoea tu. Yeah.
Sawa sawa. Kadri jinsi ambavyo
Mi naamini kuna siku, yani mtasema Madeleine. Yani mtasema tu for now, yani mnajua kwa sababu mimi I'm still new.
Madeline.
Bado hamjanizoea hivyo. Yeah.
Swali moja la kizushi, kwa sababu umetoka kwenye familia ambayo pengine ni watu wa dini sana, na sio pengine, umesema mwenyewe ni watu wa dini wa Kristo.
Yeah. Yeah.
Na mama hakutaka labda pengine ungeimba muziki wa injili kidogo, gospel,
Mimi naimbaga gospel kila asubuhi. Tunaimba wote nyumbani. Jana usiku tulikuwa tuna worship. Unaelewa?
praise and worship.
Yeah, tulikuwa tuna worship. Kwa hiyo kuimba gospel na Dini yangu is something I take seriously. Unaelewa? My faith ni kitu ambacho I take seriously.
Yeah, sure.
Na hawa watu ambao wananijua, those people who are close to me, wanajua kabisa this girl with her faith, she's very serious kuhusu her faith. Kwa hiyo my mom hakuwa na shida sana on that thing, kwa sababu mimi na yeye tukiwa nyumbani tunajua our real lives.
Yeah, sure.
Instagram sio real life. You get? Scandal sio real life. Kuna mtu behind all of these things. Na mimi namshukuru Mungu nimelelewa kuwa mtu ambaye namfia sana Mungu. Na mimi ni mtu ambaye yani najaribu sana kupractice my faith. Ndio maana hata niliamua kusimama kwa ajili ya kuwatetea wale ambao hawawezi kujitetea. Because tupo wengi sana sisi wanawake, kama nilivyosema, who we cannot speak up, unajua, kwa sababu ya aibu hivi hivi hivi. Sasa mimi my talents na the heart Mungu alionipa naitumia kwa ajili ya kuwasaidia watu na pia kuwafurahisha watu with entertainment.
Yeah, sure.
Yeah.
All right.
Tusi act as if yani we don't like to dance sometimes, we don't like to sing, yani hivyo. Just because wewe ni Mkristo hivyo, you can still have fun.
Yeah, sure. All right. All right, thank you for your time.
Thank you so much.
And kuna kitu labda nimemaliza sijaongelea ungetamani kukimalizia?
Yes, video yangu is out. It's on YouTube. Na I'm excited sana for you guys kuiangalia na pia you enjoy.
Sure.
It's a good video, yani mtaenjoy sana.
All right.
Yeah.
Okay, hii ni Lokoma Radio Online. Moja kati ya wasichana ambao tulikuwa nao hapa ndani ni upcoming, lakini pia ana ushawishi pia. Kwa hiyo tulikuwa naye hapa, anaitwa Madeline. Kupitia kwenye Lokoma Radio. Usisahau kuendelea kusubscribe for our YouTube channel. Nikumbushie tu ya kwamba tamthilia ya Lawama tayari iko mtaani na inaonekana kupitia kwenye kingamuzi cha Azam TV kwenye channel ya sinema zetu, channel namba 103, na kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 1 jioni, kuanzia siku za Jumatatu mpaka Alhamis. Kwa hiyo kuanzia saa 1 jioni mpaka saa muda huu ambao utakuwa unaitazama pale. Mimi naitwa Aloy Sazia, ALOY Sazia kwenye Instagram, and have a nice day.